Mazungumzo ya kutafuta amani ya Ukraine yalifanyika Uturuki kama alivyoomba Zelensky. Unajua akiongea Zelensky sio kwamba ni yeye anaongea, huwa anatumwa namna ya kuongea. Sasa mara kwanza kabisa mlisikia Zelensky akipiga kelele kwamba anataka akutane na Putin waongee namna ya kumaliza hii vita na kupata amani ya kudumu. Na mimi kwenye video yangu nikamwambia wazi kabisa haiwezekani Putin na Zelensky waanze kuongea namna ya kuipata amani ya Ukraine. Hicho kitu hakipo. Kawaida kabisa mazungumzo ya kutafuta maridhiano ya pande mbili, ya nchi mbili yanavyoanza, huwa zinaanza kukutana zile timu za kutafuta maridhiano. Zile timu zikishaelewana ndio marais wanakuja kuitwa, wanasimamia au wanasimamia mchakato wa kutia saini. Ndivyo maridhiano yote duniani yanavyoanzaga. Sasa Zelensky anaingia kwenye mbele ya media anamuita Putin kama anamuita kiongozi mwenye, yani kama anamuita kiongozi aliye chini yake anataka kuongea naye. Yaani ile style ambayo Zelensky alikuwa anamuita Putin ni kama anamuita mtu wa kawaida kabisa katika kabineti yake ya uongozi. Very disrespectful. Ilikuwa ni dharau. Ndio maana nikamwambia watu Putin hawezi kwenda Istanbul kumfuata Zelensky. Na katika hali ya kawaida tukiongea ndugu zanguni, kati ya Zelensky na Putin ni nani mwenye shida? Putin anashikilia shamba la Zelensky 20% na anaendelea kujikatia kila siku. Zelensky ndio angetakiwa amwambie baba, mimi nakuja kwako hapo Moscow tuje tuongee, mimi nimechoka na hii vita. Anyway, kwa sababu Zelensky anaendeshwa na anakwenda jinsi anavyoendeshwa, tutamwacha mpaka tutapata jibu. Sasa kilichojiri Istanbul kinatisha na kinatisha kweli kweli. Na hakitishi kwetu sisi ambao tunakupa taarifa, hapana, kinatisha mpaka watu wa Ulaya wenyewe wameogopa. Mpaka watu wa Ulaya wenyewe wameogopa masharti ambayo upande wa Urusi wameyatoa. Cha kwanza kabisa, turudi nyuma huu ugomvi ulivyoanza, kwa sababu kuna maneno watu huwa wanapenda kuyaokota katika vyombo vya habari vya magharibi na kupiga kelele kwenye comment, mbona wewe Urusi haimalizi Ukraine mpaka leo? Ukishajazwa ujinga yako na mavyombo ya habari ya Marekani na Ulaya huko, ndio unakuja unapiga hizo kelele. Kwa nini wazungu wasingewaua babu zetu wakawamaliza moja kwa moja, wakaitawala Afrika wakawa ni wao wenyewe? Thamani ya sehemu ni watu. Putin anaitaka Ukraine na watu wa Ukraine, na anajua atawapata tu, ni swala la muda. Sasa kilichojiri huko Istanbul, Turuki, kwanza walikutana Ukraine na Urusi kama kawaida. Aliyeongoza timu ya usuluhisho kwa upande wa Urusi ni yule yule aliyekuwepo katika maridhiano ya kwanza kabisa ambayo watu wanaofuatilia ugomvi wanajua Boris Johnson ndo alienda kumvaa huyu bwana anaitwa Zelensky na kumwambia asikubaliane na alichokitia saini. Umeona? Yule yule bwana Volodymyr Medinsky kutoka Urusi ndo amekwenda. Huyu bwana kaongea kauli za kishujaa mpaka zinatisha. Huwa mimi nawaambia watu, Warusi huwa hawajui kuongea sana, huwa wanajua kutenda. Ukiwaacha Warusi waongee utaogopa. Na siku zote Warusi wanachokiongea ndio wanachokitimiza, huwa hawabadiliki. Sasa Medinsky amesema kwanza, kauli yake ya kwanza ni kwamba hii vita ingeepukika kama yale masharti ya kwanza ambayo Zelensky aliyavuruga baada ya kuwasikiliza watu wa Ulaya na Marekani na kuto kusikiliza kile alichokitia saini. Hicho ndicho kitu cha kwanza Volodymyr Medinsky alichokisema. Na ni kweli, kwa sababu maridhiano ya kwanza, niwarudishe nyuma pia tena watu kidogo, niwakumbushe hii vita ilivyoanza. Kwani Putin hakufika Kiev? Kwa sababu huwa mnapiga kelele mbona Putin hafiki Kiev? Hebu nenda katafuta hata hizo video YouTube. Putin hakufika Kiev, Putin hakuikamata Odessa, Putin hakukamata Zaporizhia. Putin alivyoingia ndani ya nchi ya Ukraine, kwa sababu anaijua very well, alikamata spoti zote za kijeshi. Odessa bandari, Kiev akaizunguka, na Zaporizhia kinu cha umeme ambacho mpaka leo hii anakishikilia. Imagine kuanzia vita ianze mpaka leo hii kinu cha nyuklia cha Ukraine Putin anakishikilia. Hicho ni maajabu. Alafu watu wa magharibi hawataki kukuambia hicho kitu. Kwa nini? Kazi yako ni kusema oh, huyo Putin mbona haichukui tu hiyo Ukraine. Vita ilivyoanza, Putin alikamata spoti zote za kijeshi na Putin alikuwa na mpango wa kumuua Zelensky. Naftali Bennett ndo alikuja kumuombea Zelensky msamaha. Na nimeshawapa hiyo report kwamba Naftali Bennett, waziri mkuu wa zamani wa Israeli ambaye ni Myahudi mwenzake. Yaani ilivyofika point kwamba Putin anataka kumuua Zelensky, ilibidi Zelensky aende nyumbani kwao huko kwa Wayahudi wenzake akawaombe, bwana, huyu bwana anataka kuniua. Ikabidi waziri mkuu wa zamani wa Israel Naftali Bennett akapanda ndege akaenda Moscow akamwambia, bwana, usimuue dogo. Na hiyo video nishawatengenezeaga, nikawapa mpaka na video kikao kizima Naftali Bennett ashatoaga hizo siri kwamba mimi ndo nilimuombea Zelensky msamaha kwa Putin ili Putin asimuue. Nishawapaga hizo updates. Kwa hiyo Putin alikamata spoti zote za kijeshi za Ukraine, ndo wakaenda kwenye maridhiano Istanbul. Kule Istanbul wakaelewana vizuri, wewe ni mwanangu, hutakiwi kwenda NATO. Yaani wakaelewana vizuri kabisa ambavyo Putin anavitaka na wakasainiana. Zelensky amefika nyumbani, Boris Johnson anajulikana ni yeye aliinjinia haya machafuko yote. Magharibi wote wanajua Boris Johnson ndio injinia mkuu wa hii vita. Akamfuata dogo kwa kutumwa na Joe Biden, akamwambia usikubali, tutakusaidia, utapigana, utashinda. Ndio tulipofika hapa sasa hivi. Kwa hiyo Medinsky amekumbusha kwanza walichoelewana zamani zile, kwamba tulielewana vizuri, mkaingiliwa na Wamarekani na Waingereza, ndio tukafika hapa tulipo. Vita ilivyoanza, Urusi alitaka majimbo manne ambayo kihalisi haya majimbo ni ya watoto wake ambao huwa wanateswa kwa sababu tu wanafanya maisha yao, wanaiga utamaduni wa Urusi, wanatumia lugha ya Urusi, yani kila kitu wanafanya cha Urusi, lakini kwenye passport wao ni wa Ukraine. Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanya wawe wanateswa. Kwa hiyo hii vita ilivyoanza, kwanza kabisa Putin alianza kwa kutaka haya majimbo manne ambayo ni ya watoto wake wanaoongea Kirusi na kuishi maisha ya Kirusi. Hayo majimbo ni Kherson, Zaporizhia, Luhansk na Donetsk, manne. Na mpaka sasa ndiyo majimbo ambayo Urusi anayashikilia au niseme anayapigania, kwa sababu na wa Ukraine hawataki kukubali kwamba hayo majimbo inabidi yaende Urusi. Lakini kumbuka huu ugomvi ulivyoanza, Putin alipewa baraka za bunge la Urusi, maanake alipewa na bajeti bana, kawakomboa watoto wetu wawe upande wetu. Kwa hiyo ndio vita ikaanzia hapo. Sasa masharti ya kwanza ya Warusi ili vita isimame na mazungumzo yaanze, kwanza wa Ukraine wanatakiwa watambue hayo majimbo manne sio ya kwao, ni ya Urusi. Yaani point number one, yani kwa kuanzia ndo hapo kwamba Kherson, Zaporizhia, Donbas hiyo yani Luhansk na Donetsk ni mali ya Urusi. Alafu watoe majeshi yao kabisa. Yaani wakishafanya hivyo vitu viwili, mazungumzo yanaweza akaanza. Alafu pili, nao wanaompa kiburi Zelensky wasionekane wakileta silaha. Sijui nimeeleweka? Watambue majimbo hayo manne ni ya Urusi na waondoe majeshi yao kwenye hayo majimbo, alafu na hao wanaompa kiburi wasimpe Zelensky silaha. Hiyo ndio condition ya Urusi. Sasa katika haya mazungumzo ya Istanbul, ambacho Zelensky ametoka nacho au wameelewana kabisa ni kubadilishana wafungwa 1000 kwa 1000. Yaani upande huu kuna wafungwa 1000 wa kivita na upande wa pili kuna wafungwa 1000 wa kivita. Hiyo ni exchange kubwa sana ya wafungwa wa kivita, wanaita large scale prisoner of war exchange, kubwa sana. Huwa nawaambia watu hawa watu huwa wanazingirwa na wanatekwa. Wengine wanakuambia hivi watumia wanaweza kuwazingira watu 1000. Vita huijui wewe. Wewe endelea kuongea hivyo hivyo tu kishasikiliza hizo redio zako za huko magharibi. Sasa Bwana Medinsky wa Urusi ameacha bonge moja la mkwara mpaka watu wa magharibi wakawa wanauliza mara mbili mbili, hivi ni kweli? Amesema ama bwana wasipoelewana walichosema, next time wakikutana, yani mara nyingine wakikutana, sio majimbo manne tena watataka, ni majimbo 8. Sasa hii sentensi ya majimbo 8 watu wa magharibi walisikia kama vile ni majimbo matano. Watu wa Urusi wakasema hatukusema matano, tumesema majimbo 8. Yaani tutaongeza ukubwa wa shamba tunalolitaka ndani ya Ukraine. Maanake hii sentence watu wa Ukraine wameambiwa ili wakawaambie wale mabwana zao wanaowapa kiburi kwamba Putin ametutisha kwamba tusipokubaliana naye ataongeza ukubwa wa shamba anaolitaka kutoka kwetu. Kwa hiyo alichokivuna Zelensky sio mkwara, ni ukweli. Ameambiwa kwamba kama hutaki kukubaliana na tulichokuambia kwamba ondoka kwenye majimbo manne ili tuanze mchakato wa amani ya kudumu. Sasa tukikutana tena sisi hatutataka tena majimbo manne, tutataka majimbo 8. Alafu na kingine alichoambiwa kuhusiana na swala la kupigana, ameambiwa wewe unajua historia ya Warusi. Tulipigana na Wasweden miaka 21 na tukajikatia shamba ambalo leo hii tumejenga, kuna mji unaitwa St Petersburg. Oya, hii kitu mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Kumbe St Petersburg Warusi walichukua kutoka kwa Wasweden. Hao ndio Warusi nao waambiwa kizazi chao kimetengenezwa kivita vita. Alafu watu hawamunielewagi. Niliwaambiwa kijana wa Kirusi akizaliwa anaanza kuprogramiwa akili yake kwamba yeye anatakiwa awe shujaa namba moja wa kuipigania Urusi kama babu zake walivyoipigania kuijenga Urusi. Hizo ndizo programu zinazoingizwa kwenye akili Za vijana wa Kirusi, wanajeshi wa Kirusi. Achana wanajeshi wenu wa kishogashoga ambao sasa hivi Trump anapigana kupunguza mashoga kwenye jeshi lake. Urusi, mtoto wa kiume amezaliwa. Kumbuka hii issue ya kwamba kila mwanaume lazima apite jeshini kwa Urusi ndio Nyerere alitoa akatuletea sisi, kwamba unavyomaliza form 4 ni lazima uende JKT kumwandaa mtu kuwa mwanajeshi tayari lolote likitokea. Nyerere alitoa wapi hii? Kwa Warusi. Lakini baadaye tumeanza kufuata upande wa mashoga, ndio unaona kelele za kutetea mashoga. Je, tungesimamia yale ya Nyerere, ungekuta kila kijana akimaliza zake form 4 lazima aende JKT, kwa sababu inatengeneza, unaona ukai sana, ni miezi kadhaa tu kutengeneza ule uadilifu, integrity, uadilifu kwa vijana na ukomavu na ule uzalendo, kwa sababu kazi ya JKT inakujaza uzalendo na uadilifu katika jamii yako. Lakini unamwambia mtu sijui freedom, haki nini, human right. Hakuna binadamu ameumbwa kuwa huru. Kila mwanadamu kuna power huwa anaitumikia. Hata wanaoambiwa huru, no, kuna power wanaitumikia huwa hawajui. There is nobody who is free of a certain power which is operating inside him or her. Kwa hiyo hao wanaokuhubiria uhuru wanakutaka wakutumie, hujui wanavyokutumia. Tuangalie wanaoambiwaga wako huru, angalia maisha wanaoishi. Ni maisha ya addiction. Hakuna kitu kinachoitwa huru. Neno uhuru lilianza kuhubiriwa pale Eden na shetani, kwamba wewe Mungu akwambia ule hichi na hichi, njoo huku utakuwa huru. Je, baada ya mwanadamu kumwasi Mungu alikuwa huru? Si matatizo juu ya matatizo. Logic niliyoleta hapa ni nini? Zelensky kaambiwa kama anataka vita, Warusi wamewahi kupigana vita miaka 21, wakaiteka na wakajikatia shamba leo hii linaitwa St Petersburg kutoka kwa Wasweden. Je, wa Ukraine wako tayari kupigana kwa muda gani? Hiyo ameambiwa Bwana Zelensky. Sio kwamba wa Ukraine wameambiwa chumbani, wameambiwa mbele ya watu wa magharibi. Ndio maana unaona hizo caption na kuwekea kwenye screen. Huyo Margarita ni msemaji wa Urusi. Hizo caption nimesnip hizo ni kutoka kwa watu wa Urusi. Huyo Margarita ambaye nimeitoa kwenye nani yake ya X, mtandao wake wa X, huyo ni msemaji wa media ya Urusi, huyo Margarita, kusisitiza ambacho Warusi wamemwambia Bwana Zelensky. So kama ni swala la fire fire, Warusi wako tayari kwa fire fire mpaka mwisho, kwa sababu wana experience ya fire fire. Unanielewa? Kama ni amani, Warusi wanataka amani. So kwa kifupi, Warusi wako tayari kwa jambo lolote. Kama ni vita, tuko tayari vita mpaka binadamu wa mwisho atakayebaki. Kama ni amani, tusaini amani quick fast. Hao ndio Warusi kila siku nawaambiaga. Elimikeni, msio wasomi.